Guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. Leo nimeona nirudi tena kwenye basic niwaonyeshe jinsi ya kupaka eyeshadow. So leo tutafocus kwenye eyeshadow peke yake, zaidi kwenye technique ya kutumia eyeshadow tatu. Yaani unatumia eyeshadow tatu kupata muonekano mzima wa jicho lako. So kama ungependa kujua ni eyeshadow gani unaweza kutumia au ni namna gani unaweza kuzipaka eyeshadow zako tatu na zikakaa vizuri, then keep on watching.
Shade ya kwanza unaotakiwa kupaka ni ile ambayo iko light, ambayo unaipaka kwenye crease area yako. Na siku zote kwenye crease unatakiwa uchukue ambayo iko light kama unatumia technique ya rangi tatu, yani shade tatu. Unatakiwa uchukue ambayo iko light, inaweza ikawa light brown, light pink, anything light, yani ambayo haijakolea. Hiyo unaenda kuipaka kwenye crease yako. Kama mnavyoona naipaka kwenye crease, vile vile na blend ili isiweke harsh lines. Shade ya pili ni ile ambayo unaenda kuipaka kwenye outer corner ya jicho lako, na siku zote shade hii inatakiwa iwe darker kuliko ile ambayo umepaka kwenye crease area yako. Kama hapo mimi nimechukua shade hiyo inaitwa Mocha, ni dark brown. Kwa hiyo naenda kuipaka kwenye outer corner ya jicho langu, lakini vile vile na blend kuja kwenye crease yangu kidogo. Tayari nimesha blend ile shade yangu ya brown. Sasa nimechukua brush ambayo ni safi, naenda kublend pembezoni mwa hizo shade mbili nilizozipaka ili kuondoa harsh line zilizokuwepo. Shade ya mwisho kuipaka ni ile ambayo unaenda kuipaka kwenye eyelid yako. Inaweza ikawa ni ya mng'ao au na wenyewe ikawa kavu, lakini hiyo ndio inakuwa shade ya muhimu zaidi kwa sababu inaonekana kwenye eyelid yako yote. Na leo mimi nimetumia hiyo shade inaitwa Love kutoka kwenye hiyo palette ya Levi Cosmetics, ni ya mng'ao. Kwa hiyo naipaka shade hiyo kwenye eyelid yangu yote. Na hakikisha hiyo shade naisambaza vizuri kwenye eyelid yangu, na vile vile nahakikisha pale mwisho inapoishia, inapokutana na ile shade ya brown, hakujaweka harsh line yoyote. Na unachukua ile brush niliyopakia brown shade, naenda kublend pale kwenye outer corner yangu mpaka kwenye sehemu ambayo shade ya brown na ile ya shimmer ya mng'ao ilipokutana shade ya eyelid. Then nimechukua tena brush ambayo nilitumia kupakia ile shade ya kwanza ya kwenye crease na blend shade zangu mbili hizo. Na mwisho kabisa nachukua ile brush safi na blend shade zote kuondoa harsh lines zilizokuwepo. Hivi ndivyo eyeshadow zangu zilivyotokea. So naenda kupaka kwenye jicho jingine na kumalizia uso wangu wote, then nitarudi.
So guys, nimeenda kumalizia jicho langu jingine na uso wangu wote off camera, na kama mnavyoona jinsi eyeshadow zangu zilivyokaa vizuri, nimetumia steps zile zile na wala sijaongeza eyeshadow nyingine yoyote. I hope mmejifunza kitu kimoja au viwili. So guys, until next time, tuonana tena kwenye video nyingine. Bye.